Kushirikiana na wakuu wetu wa idara ambao kila siku nawaambia, kwa sababu wameletwa Mbeya, basi wajue Mbeya ni nyumbani kwao. Hapa tuko watu makabila tofauti. Ukishaletwa usiseme mimi nyumbani kwangu ni Singida narudi Singida, nyumbani kwangu ni Songea narudi Songea. Umefika Mbeya, fanya kazi Mbeya, timiza wajibu wako. Ukiondolewa kwenda wilaya nyingine utakapokwenda ndio nyumbani kwako, kafanye kazi kuhakikisha taasisi inapiga hatua. Lakini ukiwa Mbeya, tatua kero za Watanzania walioko Mbeya. Kila mmoja hapa tulioko kwa nafasi yake, kazi yake kubwa ni kujenga taasisi na kutatua kero za Watanzania na sio vinginevyo. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge ambaye umechaguliwa na tuna imani na wewe sana kwa sababu ya umri wako, pamoja na mwenyekiti umri wake, makamu mwenyekiti na baraza hili, pamoja na wataalamu wengi ambao ni vijana, tuna imani ya matokeo makubwa katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya na kwamba tunakwenda kuwa na halmashauri iliyofanya kazi kubwa ndani ya miaka mitano hii inayokuja ili kutekeleza dira ya mwaka huu uliotengenezwa ya 2025 2030 kwa maana ya ilani, pamoja na dira iliyotengenezwa 2050. Tukazisimamie, tutekeleze maono ya Mheshimiwa Rais, lakini tutekeleze maono ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kupata taifa lililo bora na lenye matokeo makubwa. Baada ya maneno haya, niwashukuru sana. Imani yangu semina hii itakuwa na matunda makubwa, matokeo makubwa, na pia nisisitize kwenye swala la amani, sisi sote tukaizungumze, tusiogope. Tukitoka leo kupata semina hii, tukafanye mikutano, tukazungumze na wazee ndani. Na Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuombe, ukipata nafasi fanya mikutano ya ndani, hata kama ni ya nje, ya vijana na makundi mengine tofauti tofauti, ili kuzungumzia maana ya amani. Uwepo wa amani ndio matokeo ya kila kitu kwenye taifa hili na hata mataifa mengine.
Tumekuwepo hapa leo kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani ambao ni wasimamizi wa karibu kabisa wa fedha ya umma inayokwenda katika serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba wanafahamu kuhusu udhibiti wa ununuzi wa umma, kwamba fedha ya umma inayotolewa tunafahamu ni fedha isiyotosheleza. Kwa hiyo matumizi yake yanayotumika yanatakiwa kuhakikisha kwamba kile kinacholengwa kinapatikana na kwa ubora wake. Sisi tunatamani na tumezoea kusema kwamba tupate thamani ya fedha katika fedha ile inayotumika kwenye kupata huduma au vifaa mbalimbali vinavyonunuliwa katika ngazi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo wao kama watu ambao walioko katika eneo la serikali za mitaa ambako fedha yetu inakwenda, basi waisimamie vizuri. Iko miradi mbalimbali inayotekelezwa katika serikali za mitaa kama vile ujenzi wa mashule, shule za misingi, shule za sekondari, vituo vya afya, vyote vinatekelezwa kule. Lakini vyote hivi vinatumia fedha ya umma. Bunge linapopitisha ile bajeti, moja kwa moja kuna masuala ya ununuzi yako mle ndani. 70% ya fedha inayopitishwa pale bungeni iko kwenye ununuzi. Kwa hiyo hata ile keki wanayoipata katika serikali za mitaa kwenye kata, 70% ni ununuzi. Kwa hiyo inapokwenda kule inahitaji kusimamiwa vizuri kwa kutumia misingi na sheria zilizopo ambazo ziko kule. Kwa hiyo serikali ilituwezesha kuja kwenye ngazi ya kanda kuhakikisha kusogelea kabisa serikali za mitaa ili kuwawezesha na wao kuwa na uelewa, lakini pia kusimamia vizuri fedha chache inayotolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Mafunzo haya sio umesikia na kuyaacha, tukayatendee haki na tukayatendee kazi. Rushwa ni adui wa haki. Jamii yetu kama tunavyoona, wananchi walio wengi ni vijana, 70% ni vijana, wana mambo mengi sana, lakini tukisema katika miongozo ya haki, uadilifu na imani na utendakazi wa chapakazi, naamini tutaenda kutibu kero za wananchi kwa haki. Kwa ni wasii waheshimiwa madiwani wenzangu, mafunzo haya yakawe dira na miongozo katika utendaji kazi wetu tunaoenda kuanza kuwatumikia wananchi katika kata zetu kwa kipindi hiki cha miaka 5 tuliyopewa dhamana na wananchi.